Yesu anaendelea na mfululizo, au tuseme kanisa linaendelea katika Jumapili tatu mfululizo kutuletea Injili ya Mathayo ambayo inauelezea ufalme wa Mungu kwa mifano. Dominika iliyopita tayari tulijaribu kueleza kwa nini Kristo atumie mifano ambayo kwa Kiingereza tunaita parable, masimulizi. Anaelezea kitu kimoja kwa kutumia mifano tofauti tofauti. Kwa mfano leo ametumia mifano mitatu kuelezea kitu kimoja, kuelezea ufalme wa mbinguni. Na jibu tulilolitoa ni kwa sababu haya ni mafumbo. Hapa Yesu afundishi hisabati, afundishi sayansi za asili ambazo labda kwa formula moja tu unaweza ukapata suluhisho, ukapata jawabu. Hapa Yesu anazungumzia maadili, anazungumzia imani. Na kwa hivi inahitajika mifano mingi ambayo itatusaidia na sisi kujiweka mle, kujitazama na kutazama hiki ambacho Mkombozi wetu anataka tukielewe, ufalme wa Mungu. Na tayari tulisema kwamba ufalme wa Mungu katika muktadha wa Injili hizi ni, ingawa sio tafsiri pekee, lakini mojawapo ya tafsiri ni kanisa. Kanisa lililo njiani kwenda kwa Baba. Ingawa kwa tafsiri nyingine inaweza ikaonekana kwamba ni Kristo mwenyewe, mfalme aliyeshuka kutoka mbinguni akae na sisi, ambaye tunapaswa kumtafuta na kumuishi. Mfano wa kwanza ambao Yesu anautoa ni kuhusu hazina iliyositirika. Ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha akaenda akauza alivyo navyo vyote akalinunua shamba lile. Mifano hii ilikuwa inaeleweka vizuri kwa hadhira ya Yesu kwa sababu ya mazingira ya wakati ule. Wakati ule kulikuwa hamna benki, hakuna sehemu salama ya kuhifadhi vya thamani kama fedha, dhahabu na kadhalika. Inapotokea tishio kama la vita katika nchi kama hii ambayo ile vita ilikuwa ni jadi na mtu hawezi kutoroka na kila alicho nacho, basi angekificha. Baadhi wangechimba wafiche ardhini mpaka litakapokuwa shwari, wanarudi katika maeneo yao na kuchimbua kile walichokificha. Sasa huyu sijui nini kimempata, hajarudi, au kama amerudi amesahau kuchimbua hazina yake, na kama amesahau, ametokea mtu labda alikuwa analima lile shamba akakutana na hii hazina akaificha, akaenda akauza kila kitu, akarudi akalinunua lile shamba. Kristo anataka kutuambia nini katika mfano huu? Yapo mengi, tungeweza kutumia hata masaa mawili kutoa tafsiri tofauti tofauti na zote zikawa sahihi, lakini tuangalie machache. Huyu mtu imetokea tu bahati, wala hakujua kama katika hili shamba kuna hazina, kuna kitu cha thamani. Yeye kama nilivyosema, labda alikuwa analima au anachimbua kitu gani sijui, katokea amepata. Na alipoona hakupoteza muda, akafanya haraka kusudi ahakikishe anaimiliki mali hii. Ndugu zangu, wakati mwingine mambo mema yanayomhusu Mungu huja kwetu bila sisi kuyatafuta, hutokea tu yamekuja. Sasa ni jukumu langu mwenyewe kuona kama niyakubali au niyakatae. Nikiyakataa ni hasara kwangu, nikiyakubali basi ninakubali neema ya Mungu iliyokuja kwangu kuonyesha lengo la maisha yangu. Hii sio nadharia, labda tukieleza kwa mifano ndio tunaweza kuelewa kwamba hiki kilichoandikwa kuna watu ambao wamekipata na wakakitumia vizuri. Tumie mfano mtakatifu mkubwa wakati wote, Paulo. Paulo mwandishi mkubwa zaidi katika Biblia takatifu. Paulo alikuwa katika harakati zake za kulitesa kanisa, kuliangamiza kanisa. Amepanda farasi anakwenda haraka Damascus, Syria, kwenda kuangamiza kanisa changa la huko.
Lakini ghafla alikutana na Bwana, akapigwa upofu, akaanguka. Akamchukua muda kujifunza huyu ni nani, na Kristo akamhoji na Paulo akajibu. Na baada hapo nini kilibaki katika maisha ya Paulo? Paulo alikutana na hazina ambayo asingeweza kuiacha. Akaacha yote aliyokuwa anafanya mwanzoni, kwa lugha ya mfano huu akauza yote. Sehemu nyingine ya maandiko matakatifu Paulo anasema naona vingine vyote kama ni uchafu. Tena sehemu nyingine ya Biblia inatumia neno chafu zaidi. Naona mengine yote kama mavi. Yote ya dunia hii kwa sababu ya uzuri wa Kristo usio na kifani ambao nimeungamua. Kwa hiyo Paulo akabadilika kabisa, akaona hazina na akayaacha mengine yote. Na hatuna haja ya kueleza zaidi, tunafahamu alichokifanya, kazi kubwa aliyofanya Paulo katika kanisa, katika kutetea wokovu wake na kutetea wokovu wa wale aliokuwa anawahubiria. Tunao watakatifu wengine kadhaa katika kanisa ambayo ilitokea tu kwa nasibu, kwa bahati wamekutana na neema hii na hawakuweza kusema hapana. Maisha yao yakabadilika kabisa. Mara kwa mara tumekuwa tukimrejea Mtakatifu Agustino wa Hippo ambaye alikuwa na elimu ya kutosha, alikuwa na ujanja mwingi, aliishi maisha ya anasa. Lakini siku moja alipomsikia Askofu Ambrosi huko Milano akihubiri, Agustino akabadilika kabisa, akawa mtu mwingine. Baadaye akawa mtawa, akawa askofu, akawa mwalimu mkubwa sana katika kanisa, ambaye ni mojawapo wa watakatifu wakubwa ambao wametusaidia sana kuyaelewa maandiko matakatifu. Dominika iliyopita nilirudia tena mfano wa Mtakatifu Francisco wa Asisi, kijana wa kitajiri ambaye baba yake alikuwa anafanya biashara ya hariri, ambaye angetazamiwa kuwa mrithi wa mali zote za baba yake. Lakini mwisho aliposikia sauti ya Bwana, Francisco ambaye hakuwa mtu wa imani kivile, akamwambia baba yake wazi kwamba sasa mimi nimemchagua Kristo. Baba yake akakasirika kwa sababu aliona sasa huyu ndio mrithi wangu. Francisco literally maana yake yani kwa namna halisi, sio kwa mfano au kwa nini? Kwa sababu baba alienda kwa askofu, wakati ule maaskofu walikuwa kama watawala, akavua nguo akabaki uchi, akamrushia baba yake nguo, akamwambia hizo baki nazo, sasa mimi nimeona cha thamani zaidi. Ndugu zangu, sisemi kwamba mimi niwe kama Paulo, ni wazi sijapewa neema hiyo, sijakutana na Kristo hivyo alivyonibadilisha kama Paulo. Sisemi niwe kama Agostino, kwa sababu wote hatuwezi kuacha kila kitu na kuwa watawa na kuwa maaskofu. Dunia inahitaji watu aina tofauti tofauti. Sisemi niwe kama Francisco wa Asizi, niache yote, nivue nguo, ni hapana. Bado tunahitaji wafanya biashara, na kila alichokuwa anakifanya baba yake haikuwa biashara haramu, ilikuwa ni biashara halali. Lakini katika muktadha huu tuelewe pia kwamba tunaitwa kwa namna tofauti tofauti. Wapo wanaoitwa kuishi kwa kina zaidi kuliko wengine. Hata katika Injili yenyewe Kristo aliwahi kukutana na yule kijana tajiri mtawala, akamwagiza akauze vyote alivyonavyo amfuate. Huyu kijana akasikitika, Kristo alikuwa amemwita huyu kijana kumfuata radically, kumfuata kwa kina kabisa. Lakini katika Injili pia tunakutana na Kristo anayekutana na mtu kama nani yule mfupi, Zakayo. Zakayo anamkubali Yesu, anatamkiri makosa yake, lakini Yesu amwambie wewe kauze vyote niletee, wala amwambie nipe chochote. Zakayo mwenyewe kwa kujua mapungufu yake, udhalimu wake, anamwambia nitatoa sehemu ya mali yangu. Lakini bila shaka Zakayo anaendelea kuishi katika utajiri wake. Kwa hiyo wote tunaitwa, lakini tunaitwa kwa namna tofauti. Lakini hata katika utofauti huu, na hili ndilo la muhimu tunapaswa kuondoka nalo, katika haya ya dunia ambayo ni haki yangu na sivunji sheria na ninaweza kuyafurahia, ole wangu kama kuna ambalo linanizuia kumwona Kristo. Kuuza vyote katika muktadha wa hiki tulichokisikia ni kutokuruhusu chochote nilicho nacho kuwa kikwazo cha mimi kupata wokovu. Ninatumiaje nilicho nacho? Ndicho ambacho Kristo anataka kutuambia. Kuna ambacho kinanitia upofu nisimuone Kristo.
Nisimfuate Kristo? Nipoteze hii hazina ya thamani kubwa? Mfano huu kama tumeusoma vizuri, tunaweza kukajiuliza maswali mengi, kwa sababu huyu mtu amekuta hazina kwenye shamba la watu, akaificha, akaenda akauza vya kwake, akaja akanunua. Huu sio wizi? Tuseme umekodisha shamba langu, alafu ukakuta kuna hazina babu yangu alificha huko. Si ungepaswa kuja kuniambia kuna kitu kiko hapa, unajua kuna kitu kilifichwa hapa? Tumesema hii ni mifano ambayo ina tafsiri nyingi. Mojawapo ya tafsiri kwamba Kristo anatoa mfano kama huu ambao unaweza kuonekana kwamba huyu mtu ni dhalimu, sio mwaminifu, ni hii. Kwanza, huyu mtu amefanya bidii, ujanja, amehakikisha na miliki ile mali. Upande mwingine ambaye naweza nikawa mimi, ninaweza nikawa mzembe kiasi cha kutokutambua hazina nilionayo, nikauza hazina yangu pamoja na shamba langu kwa mali za kidunia, nikapoteza wokovu wangu. Kwa hiyo ni kosa pia la huyu mwenye shamba. Yeye kwa nini alikuwa mzembe asitambue kwamba ana kitu cha thamani namna hii? Huu ni mfano wetu sisi tunaouza wokovu wetu kwa bei za kidunia. Kristo hana thamani inayosemekana. Yaani hatuwezi kumfanya Kristo ana gharama kiasi gani, lakini ninauza wokovu wangu, ninauza imani yangu kwa vitu vinavyoshikika na vinavyooza, ambavyo ni vitu vya kufurahia kwa muda mfupi na baadaye vinaharibika, lakini ninamwacha Kristo ambaye ni usalama wa roho yangu. Kwa hiyo kwa tafsiri hii tutazame upande wa pili pia, uzembe wa mtu aliyefanya hivi. Ni kipi cha thamani sana katika maisha yangu ninakipoteza kwa vitu ambavyo vinaharibika? Sababu huyu bwana aligundua kwamba hivi vyote alivyokuwa navyo sio kitu ukilinganisha na hiki kilichositiriwa humu, kilichofichwa katika ile shamba. Kwa sote tuko safarini kwenda kwa Baba, ni kitu gani kinafanya ni urahisishe kiasi hicho wokovu? Ni addiction gani? Ni uraibu gani unanizuia katika safari yangu ya kwenda kwa Baba, ya kuokoka? Na tafsiri nyingine ya mfano huu, huyu mtu alitaka kumiliki shamba lote, isingetosha tu kubeba ile hazina. Hapana, alitaka aendelee kulifanyia utafiti, aendelee kuchimba, aendelee kumiliki vyote kabisa. Tafsiri moja ya maandiko matakatifu akasema, wakati fulani tunakutana na aya fulani katika maandiko matakatifu ambazo zinatufurahisha, lakini tunaishia hapo. Hatutafuti na zile nyingine ambazo ni challenging, ambazo zinatutaka tubadilike, ambazo zinatufunulia zaidi fumbo la maisha, fumbo la wokovu. Kwa hiyo huyu mtu asingeridhika na hii tu, bali alitaka kuendelea kulima, kupekua, kuelewa zaidi, kufanya juhudi zaidi. Amepata kwa bahati, lakini sasa na yeye anatia juhudi. Mfano wa pili ni mtu ambaye hakupata kwa bahati, ni mfanyabiashara, yuko curious, anazunguka, anatafuta kitu cha thamani. Hapa ieleweke kwamba kitu cha thamani, anatafuta maisha yake yana maana gani. Kwa hiyo amezunguka, anatafuta maana ya maisha, na anakutana na sokoni au kwa sonara au kwa nani sele, lakini lulu ni kitu cha thamani sana ambacho watu wa zamani wa Mashariki ya Kati walikuwa wanakipata kama sikosei baharini, kwa ni mali ya wafalme na kadhalika. Kwa hiyo huyu mtu ametafuta na amepata, amefanya bidii na amepata. Kadhalika na sisi imetokea kwamba tumekuwa watu wa imani, tumemfahamu Kristo, lakini jitihada zangu zimeishia wapi? Lazima niendelee kutafuta ukweli.
Kina cha ukweli, kumjua Kristo kwa ukweli, mpaka nifahamu kile ambacho nimeumbiwa. Na hicho ndicho kitu cha lulu ya thamani kuu ambacho lazima nikiangalie bila kuruhusu haya ya dunia yaniharibie focus, yaniharibie kule ninakotazama. Na hii inaelezwa pia katika, tunaweza kutafsiri kwa kutumia somo la kwanza. Suleiman alipoambiwa na Mungu achague chochote, hakuomba fedha, hakuomba utajiri, hakuomba jeshi kubwa, aliomba busara, aliomba hekima. Hekima ndio ilikuwa dira ya Suleiman. Kama kuna kitu kinatuharibu sasa hivi duniani, sio ukosefu wa watu wenye akili, sio ukosefu wa watu wenye utajiri, ingawa pia tuna utajiri au tuna wingi wa watu wenye umaskini, sio ukosefu wa vipaji, sio ukosefu wa uvumbuzi. Kinachoharibu dunia ya leo ni ukosefu wa hekima. Fikiria kwa mfano hapo Sudan, kuna majenerali wawili wanaua watu kama kuku. Kitu gani wanakitafuta? Na kwa bahati mbaya haitangazwi sana kama labda Irani na Ukraine na Urusi, labda kwa sababu ya umaskini wa kule na basi. Lakini kuna hali ya kutisha. Nilisoma na padre mmoja wa Sudan, alikuwa ananieleza kuna hali ya kutisha kwa sababu ya uchu wa watu wawili. Hawa watu wawili sio kwamba ni maskini, kwa sababu wanapata wapi hizo silaha za kuua watu, kuangamiza, kushambuliana. Hawa watu wawili sio kwamba hawana akili, wanazo, lakini hawa watu wawili hawana busara, hawana hekima. Au hata wakubwa wengine wa dunia, nini kinatokea Palestina na Israeli kila siku? Nini kinatokea huko Urusi na Ukraini? Nini kinatokea huko Irani na Marekani? Ni matokeo ya watawala ambao hawajui kipaumbele kwamba ni hekima, sio nguvu ya jeshi, sio hii damu inayomwagika, nani atailipa? Hawana uwezo wa kufikiria mambo haya. Sasa labda tunaenda mbali, lakini mimi na wewe ni uharibifu gani ninaofanya kwa sababu nimeshindwa kutumia hekima? Nina akili ya kujua kuweza kufumbua, kufanya solution ya mahesabu magumu kabisa, ninaweza. Nina akili ya kuweza kukariri mambo mengi, ninaweza. Nina kipaji, nina fedha, lakini nina busara. Navitumiaje? Tunarudi kule kule kwenye lulu. Ninavitumia katika kuniharibu mimi au katika kunijenga na kuwajenga wengine? Sulemani alichagua hekima. Mimi na wewe sio watawala, lakini bila hekima, kwa vile tu nina pesa na watoto wangu wana akili na wanakwenda shule bora zaidi, kama sina hekima ya kuwaform vizuri na Mungu akawapa hekima ya maisha, wanaweza hatimaye wakawa wanasayansi wakubwa, wakawa madaktari wakubwa, lakini wakaingia katika uharibifu wa uumbaji. Badala ya kutetea uhai wakauangamiza. Siku hizi mnajua wanatengeneza watoto kwa katika maabara, wanawatengeneza kusudi kwa namna tofauti, labda wengine wameshindwa kupata watoto, lakini kuna wengine wanafikia hatua wanatengeneza watoto kusudi kunyofoa seli za watoto na kuwa tiba kwa magonjwa kadhaa ambayo ni sugu. Kwa hiyo unamuua mtoto kusudi yani tunageuza uhai, tunageuza mtoto kwa kama spare parts za mimi mzima ambaye ni mgonjwa. Kwa juu juu tunaona ni mafanikio ya sayansi, mafanikio yasiyo na hekima, ni maporomoko. Hapa Tanzania labda hatujafikia hivyo, lakini huko duniani ndio mambo yanayotokea. Lilipodondoshwa bomu la nyuklia huko Hiroshima, mojawapo wanasayansi waliloliunda akasema, binadamu amevumbua dhambi kubwa na kamwe hataiacha. Na ndivyo inavyotokea, na ni ukosefu tu wa hekima.
Labda ninatoa mifano ambayo iko nje ya kile sisi tulicho nacho, lakini kila mmoja ajitathmini. Nimetoa mifano mikubwa sana, lakini mimi ni busara gani ninaikosa ambayo hainifocus katika kupata wokovu, lakini pia inawaharibu wengine? Hilo ndio swala la msingi la kuangalia. Na mfano wa mwisho, Kristo anazungumza kuhusu juya lililotupwa baharini. Juya ni wavu, likakusanya wa kila aina, wema na wabaya. Hii inafanana na ule mfano wa wiki iliyopita wa magugu. Kama magugu na ngano vilivyomea pamoja, kule baharini pia wanakokotwa wema na wabaya. Kwa desturi za watu wa Mashariki ya Kati ya zamani, lakini hata watu wa pwani wa siku hizi, na labda ni mila watu wamechukua kutoka Uarabuni, kuna imani kubwa kwamba baharini kuna uovu mwingi, kuna majini, kuna uovu. Na Kristo anaposema limetupwa baharini, ni lugha ya picha kuonyesha kwamba Mungu amefanya jitihada za kuwaondoa walio katika uovu na kuwaleta pwani, kuwapeleka nyumbani kwa Baba. Lakini hao wanaovutwa kutoka katika uovu, wapo ambao ni wema kwa asili, wanautafuta wema, lakini wapo ambao wanatajwa kuwa wabaya. Hii safari ya kutoka baharini kuja pwani ni hadithi yangu mimi na wewe. Bado tunaishi katika dunia ambayo imechanganyika wema na ubaya. Mungu ananivuta, ninakubali au ninakataa? Hatimaye nitafika pwani katika hali gani? Nichomwe kwa sababu ni mbaya? Niombe Mungu kama tulivyosema Dominika iliyopita, kitakachochomwa ndani yangu kisiwe mimi mzima, bali kiwe ile sehemu ya uovu iliyo ndani yangu, na mimi mwingine nibakie mwema, niingie pwani nyumbani kwa Baba. Na sadiki kwa Mungu mmoja.